Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisaini mkataba wa usalama wa Muungano wa Ulaya Juni 27 wakati wa mkutano wa viongozi wa EU, yani Umoja wa Ulaya, huko mjini Brussels. Waraka huo uliosainiwa na Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na Rais wa Tume ya Ulaya kuitwa Ursula von der Leyen, ambapo kwa mujibu wa waraka huo Ukraine inafanya mageuzi katika njia yake kuelekea Umoja wa Ulaya, ikiwa ni pamoja na usalama, akili na ulinzi. Ukraine pia lazima kuimarisha hatua za uwazi na uwajibikaji kuhusu usaidizi unaopelekewa pamoja na kuchangia usalama wa Umoja wa Ulaya. Umoja huo unafanya juhudi za kuendelea kusaidia utoaji wa vifaa vya kijeshi vya kuua na visivyo vya kuua na mafunzo kwa Ukraine kupitia kituo cha amani cha Ulaya na mfuko wa usaidizi wa Ukraine. Mfuko wa usaidizi wa Ukraine utakuwa na bajeti ya euro bilioni 5 kwa mwaka 2024 kwa mujibu wa makubaliano ya usalama katika mkutano huo. Umoja wa Ulaya na nchi wanachama wamesaidia euro takribani bilioni 108, karibu dola bilioni 116 kwa Ukraine kufikia hadi sasa. Maongezeko zaidi yanayolingana kila mwaka yanaweza kusomwa hadi mwaka 2027 kulingana na mahitaji ya Ukraine na chini ya mwongozo wa kisiasa wa Baraza la Muungano wa Ulaya. Muungano wa Ulaya utaendelea kutoa mafunzo kwa vikosi vya usalama na ulinzi vya Ukraine, hasa kupitia ujumbe wa msaada wa kijeshi wa EU katika kusaidia Ukraine na kupanua ushirikiano kati ya viwanda vya ulinzi vya Umoja wa Ulaya na Ukraine. Ushirikiano wenye nguvu zaidi na sekta ya ulinzi ya Ukraine utachangia kuimarisha uwezo wa Ukraine kujilinda na utainufaisha uwezo wa sekta ya ulinzi ya Ulaya kusaidia mahitaji ya nchi zote wanachama na Ukraine, ilisema taarifa hiyo. Umoja wa Ulaya na Ukraine wataendelea kushirikiana kukabiliana na vitisho mseto na vya mtandao, udanganyifu wa habari wa kigeni na kuingiliwa, pamoja na kulinda miundombinu muhimu na kuangusha maeneo ya Ukraine pamoja na eneo la Bahari Nyeusi. Umoja wa Ulaya pia utazidi kusaidia usalama wa nyuklia kwa Ukraine, sekta yake ya nishati na mabadiliko yake kwa mujibu wa viwango vya Umoja wa Ulaya. EU itakuwa ikisaidia Ukraine kwa njia yake ya Umoja wa Ulaya na marekebisho mengine yanayohusiana nayo ikiwemo mageuzi ya kiuchumi ya Ukraine ili kuiunganisha katika soko moja la Umoja wa Ulaya. Sura nyingine za waraka huo zimejitolea kuwakinga raia hao wa Ukraine wanaokimbia nchi hiyo kutokana na uvamizi kamili wa Urusi na kuongezeka kwa shinikizo zaidi kwa Urusi ili iweze kudhoofisha uwezo wake wa kukabiliana na vita vya uchokozi ikiwemo kuwekwa vikwazo vipya. Muungano wa Ulaya utaendelea kujitahidi kutekeleza kikamilifu na kwa ufanisi vikwazo na kwa kukabiliana na kinga. Muungano wa Ulaya pia unaendelea kuwezesha uchunguzi wa uhalifu wa kivita wa Urusi huko nchini Ukraine, ambapo pia Umoja wa Ulaya pia utaendelea kuunga mkono hatua zote za mzunguko wa uwajibikaji kutoka kwa uchunguzi hadi kufunguliwa mashtaka sahihi na kesi na hatimaye kuhakikisha utoaji upya na fidia kwa waathirika. Taarifa zaidi endelea kuifuatilia na kuitembelea kila siku JMTV, na pia umebonyeza neno subscribe hapa hapa JMTV, na asante sana kwa muda wako, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.